Mengi ya kuzungumza, lakini niwapongeze kwa kuitikia, niwapongeze kama kuna watu labda nisiache. Kuna lolote?
Huyu alichokuwa anauliza sisi wanatushia mzigo SSA, lakini sasa zile SSA zetu Malaba walipochukua, walipoenda wanatuambia mpaka tuzifuate, tukizifuata wanatuambia mpaka twende na magari. Mpaka sasa bado wanazo, ndio alikuwa ananikumbusha kwamba utaratibu unakuwaje?
Sawa, utaratibu ndo hayo yote nimeyapata kwa sababu bado nipo na siku 9, leo nimeshakula siku 2 na ziara hiyo. Kwa hiyo naweza hilo jibu nisilijibie hapa, lakini kwa sababu nakwenda ziara hii kwa hiyo migodi mingine kwa sababu nafungua Jumatatu, maana yake nitazungumza nao, watanipa majibu. Majibu nitakayoyapata nitawasilisha. Yote haya nayachukua yote lazima niyafanyie kazi. Sina uwezo wa kuyatolea majibu moja kwa moja kwa sababu serikali ipo na nisikivu, lazima tuhakikishe kwamba haya yote yanatoa ufumbuzi. Nategemea dereva wa nchi hii, dereva wa Tanzania au dereva wa Afrika anaweza kukomboka kwa muunganiko tuliotengeneza viongozi wa vyama vya madereva wote, ili tuweze kwenda sehemu nzuri. Yale yote yaliyotokea tusameheane, twende mbele. Tunataka twende mbele. Baada ya kusema haya machache, niwashukuru sana.
Ya mwisho, ya mwisho tu, ila mi nashangaa ukienda Tanzania dokumenti ni vile vile ulisema siku 3, ni siku 3 unazidisha sana.
Oh. Aha. Siku tatu.
Saa zingine siku 2, siku moja ushapewa ushaenda, lakini ukifika hapa Tanzania hata Saudi ni siku 3, siku moja hivyo hivyo, lakini ukifika hapa utapakia, utaambiwa kwamba we dokumenti chunga, utachunga mpaka siku 14,
Siku mbili, siku mbili, siku moja, siku mbili. Ukienda wapi? Tanzania.
4, 15, 20.
17, siku 20 ndio dokumenti inatoka.
Haya. Ndio bana nimekuja. Nilivyoambiwa mwanzo, nilivyokuwa najua mimi ni kwamba documents zinatoka Copper Mine Kinshasa.
Na mimi ni bando.
Nilivyokuwa na nani jana kwa sasa sio hivyo. Unaona, niko na watu hapo. Unaona hiyo gari? Anasema document zinatoka hapa hapa. Kuna baadhi ya vitu fulani. Ndio nikasema unapo raha ya ngoma ingia ucheze. Sio kusikiliza kwenye magrupu. Nimekuja ili niwapelekee haya mnayozungumza kwa sababu napata uhakika kwenye migodi wenyewe. Watatuambia changamoto kwa wapi. Ili serikali yetu kwa sababu ni sikivu, tutaiomba serikali kwa serikali waone hili. Sio kusikia migogoro katika madereva na transporter, pia kusikia wasafirishaji wanaona ni kero kusafirisha katika nchi zetu. Kwa nini kwetu ni haraka, kwa nini huku ni shida? Kwa tutaangalia mazingira, shida ni nini? Baadaye tutasema majibu ya nini ya serikali. Nafikiri nimeeleweka vizuri.